TRC kwanza si uwepo wetu kama nilivyosema kujitangaza, lakini vivyo ni fursa, kwa sababu kuna watu mbalimbali wanakuja pale ndani ya nchi lakini na nje ya nchi. TRC ni taasisi kubwa na inachukua mapesa mengi ya serikali. Hiyo ni fursa, kwa kuna vitu vingi sana vinavyoendelea mle ndani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapokuwa tunajionyesha kama hivi, naamini kuna watu wengine wako online, kuta wanafuatilia mpaka nje ya taifa letu. Kwa fursa hiyo sisi kama TRC na sisi tunahitaji sana private sector kufanya nayo kazi kwa maana ya mizigo, lakini vile vile uwekezaji kwenye logistic. Najua reli ni transport, lakini logistic ni facility zote zinazofanya transport iweze kufanya kazi. Kwa hiyo sisi ni wanaita exposure, yani ni kujionyesha kwa watu waweze kuona fursa ndani ya TRC. Sign hiyo ilikuwa Jumatatu. Nafikiri Mheshimiwa Rais aliliweka vizuri sana kwamba reli yetu itakuwa na maana kama tuta connect na Congo, Rwanda, Burundi na nchi zinazozunguka. Hiyo inafungua fursa ya nchi, kwa sababu unajua ni biashara, na inafungua fursa ya bandari yetu. Kwa hiyo ni international trade. Unajua international trade kigingi au kizuizi kikubwa ni logistic au transport. Unakuta kwamba container kutoka China kuja Dar es Salaam ni rahisi kibei kuliko kutoa container kwa kupeleka Rwanda, ambayo kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunapotengeneza usafiri ambao ni reliable, yani una wananchi au wafanyabiashara wanaweza kuwa na uhakika nao, maana yake unaondoa vizingiti vikubwa sana katika ufanyaji wa biashara, na ndio kilio kikubwa kwa Afrika. African Intertrade iko chini sana ukilinganisha kwa mfano kama na Europe. Ni namna pekee ya kuweza kuzalisha au creation ya wealth au kuzalisha ni watu kufanya biashara, watu kuingiliana, watu kumove kwa haraka zaidi na kwa bei rahisi zaidi, na kwa uhakika zaidi. Hicho ndio kinachofanya biashara ndani ya hizi regional, kwa mfano SADC, kuna East Africa, tukiwa tunaweza tu interlink, tukiwa tukiingiliana kwa maana ya usafirishaji. Ndio maana tunazungumza standard gauge. Standard kwa maana yake wakijenga Kenya standard, wakajenga Uganda standard, Congo standard, tunazungumzia kwenda mpaka Kindu Congo. Maana yake train inaweza ikatoka Tanzania ikaenda mpaka Congo. Sasa hiyo inapunguza gharama sana za bidhaa. Statistic, yani duniani unapoenda kununua kitu dukani, bei ile 40% ya ile bei ni logistic. Kwa hiyo ukiwa na logistic ambayo ni more reliable au ambayo inategemezi zaidi, unaweza ukapunguza gharama kati ya 30% mpaka 40. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba itapunguza sana, itapunguza bei, lakini vile itawapa maisha kwa watu wa mtumiaji wa mwisho. Ya kwanza kitu ambacho naweza kuhakikisha Watanzania, kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza, tunajipanga kuhakikisha kwamba reli inakuwa ndio backbone, yani kama ndio uti wa mgongo wa taifa katika uchumi. Hiyo huwezi kuiondoa, kwa sababu bila reli imara huwezi kuwa na bandari imara. Yaani si uanze na bandari unakuja na reli, unaanza na reli hiyo connectivity. Kwa hiyo tunataka sisi mageuzi tunayoleta makubwa, tunataka reli play sehemu kubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Na ndio maana kwamba kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais anatupa maagizo, pesa anazotoa, tunahakikisha tunazisimamia kwa uadilifu wa hali ya juu. Ndio nazungumzia zile bei, tofauti ya bei zetu na watu wengine, lakini tofauti ya bei zetu na standard duniani. Hiyo ni kuhakikisha kwamba pesa ambayo Mheshimiwa Rais anaitafuta kwa nguvu inapokuja kwetu inafanya kazi.